Anasema yoyote atakaizini kwa kumdanganya mtoto wa Kiislamu kwa mapesa yake, basi nyumbani kwake patachukuliwa dada yake, mtoto wake, mke wake, mama yake, wataziniwa bure bila ya pesa. Mwenye kuzini na yeye ataziniwa. Hakika ya zinaa ni deni, ukikopa tukichukua ujue mlipaji yuko nyumbani kwako. Leo wazinifu wanapelekea dada zetu wanakuwa hawana ustaarabu, mpaka mtu mke wake anatoka nje ya ndoa. Kwa nini mnajua? Kwa sababu mume tayari kazini, mke anakwenda analipa deni ya mume. Mpaka binti yako akizini, ujue ya kuwa wewe umechukua deni ya zinaa na yeye amekwenda amekulipia. Malipo ni hapa hapa duniani. Albirru la yabla, wema hauozi. Wadhambu la yunsa, madhambi hayasahawiliki. Wadayanu la yamut, Allah mlipaji hafi, yuko hai daima. I'mal ma shi'ta, fanya utakalo. Kama tadinu tudan, kama unavyofanya ndivyo utakavyolipwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم.
تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Amma khutbatuna alyawm sanaishu maa almu'minat almuslimat allati jina ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wabayahunna fi sittati umur. Khutba yetu ya leo, ndugu Muislam, anwani yake inatuambia ahadi sita walizochukua wanawake mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni sura ya 60, Suratul Mumtahina, aya ya 12. Allah subhanahu wa ta'ala khataba nabiyahu Muhammadan mubasharatan, alimsemesha mtume wake Muhammad akamwambia, ya ayuha nabiyu, ewe Nabii Muhammad, ewe Mtume Muhammad. Na hii ni moja ya utukufu wa mtume wetu Muhammad. Ndani ya Qur'ani juzuu 30 sura 114 aya 6623 takriban, hakuna aya iliyomnadi mtume wetu Muhammad kwa jina lake. Hakuna aya iliyosema ya Muhammad, ewe Muhammad, ta'dhiman wa tashrifan lahu sallallahu alayhi wasallam. Lakini Nabii Adam ameitwa kwa jina lake, wa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Nabii Nuhu ameitwa kwa jina lake, wa ya Nuhu hbit bisalamin minna. Nabii Ibrahim baba wa imani ameitwa kwa jina lake, ya Ibrahimu qad saddaqta ar-ru'ya, ya Yahya khudh al-kitaba biquwwa, ya Musa inni ana Allah, ya Isa a anta qulta linnasi. Manabii na mitume wote wameitwa kwa majina yao na Allah subhanahu wa ta'ala, kasoro mtukufu wa daraja, raisi wa manabii na mitume, mtume wa mwisho, kipenzi cha Allah, Mtume Muhammad. Allah amemwita akasema, ya ayuha nabiyu, ewe Nabii Muhammad, ewe Mtume Muhammad, idha jaaka almu'minatu, pindi watakapokujia akina mama wa Kiislamu, yubayi'naka, wakawa wako tayari kukubayi, wako tayari kuchukua ahadi nzito kabisa mbele yako, wakawa tayari kukuahidi wewe Nabii Muhammad. Angalia ahadi nzito sita walizochukua akina mama wa Kiislamu zama za Mtume Muhammad, tena mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahadi ya kwanza kabisa, yubayi'naka alla yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna Wala yatina bibuhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna wala yasinaka fi ma'ruf. Ahadi 6, fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allaha inna Allaha ghafurur rahim. Kundi la kina mama limefunga safari kwenda kwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad na kumwahidi ya kuwa tunakuahidi na kukubai mbele yako na mbele ya Allah ya kuwa hatutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Naam, ashirku ayuha almuslim alladhi jaa min ajlihi 25 nabiyan wa rasulan liyuharibuhu. Takriban mitume 25 Allah amewatuma katika ulimwengu huu kuja kuwazuia na kuwakataza watu wao wasije wakamshirikisha Allah jalla jalaluhu. Ashirku ayuha almuslim a'zamu dhanbin inda Allah, ni dhambi ya kwanza kabisa kwa ukubwa kuliko madhambi yote. Wa fi alhadithi sahihi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam thabata anhu annahu qala اجتنبوا السبع الموبقات. قلنا وما هن يا رسول الله؟ قال الإشراك بالله. Katika hadithi iliyo sahihi Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewatahadharisha, amewaonya umma wake, akawaambia jiepusheni, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Akataja dhambi la kwanza kabisa akasema al-ishraku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ummatu Muhammad fi asrina hadha laqad ibtuliyat hadhihi al-umma illa man rahima Allah bil-ishraki billah. Umma huu wa zama hizi wa Muhammad, miongoni mwa mitihani na misukosuko mikubwa waliopewa ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tena ulamau tauhid wanasema almushriku fi asri nabii afdalu min almushriki fi asrina hadha, mshirikina wa zama za Mtume Muhammad ana nafuu, ana uafadhali kuliko mshirikina wa zama hizi. Alipoulizwa kaifa dhalika, akasema innahum kanu yushrikuna billahi fi sarrai wa ya'rifunahu fi dharra, hakika ya washirikina wa zama zilizopita walikuwa wakimshirikisha Allah kwenye raha, lakini kwenye shida wanamjua ni nani wa kuwaokoa kutokana na shida hii. Wa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun, kama Allah alivyonukuu katika suratu Luqman, anasema washirikina wa zama hizo wanapopanda juu ya jahazi, wanapokuwa baharini, mawimbi yakasumbua, bahari ikatishia amani, walikuwa wakimwomba Allah mmoja kwa dhati na kwa ikhlasi ya hali ya juu. Na falamma najahum ila albar, Allah atakapowaokoa mpaka katika nchi kavu, idha hum yushrikun, ndipo wanaanza kumshirikisha. Amma nahnu fi asrina hadha nushriku billahi fi sarrai wadharra, amma sisi wa zama hizi tunamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika shida na katika raha. Katika umma wa Muhammad wangapi ambao anapopewa mtihani wa kutopata mtoto miaka miwili au mitatu au minne, anakimbilia kwa mpiga ramli, anakimbilia kwa mganga wa kienyeji, anakimbilia kwa mshirikina, kana kwamba wale washirikina ndio wenye kutoa watoto. Ashirku ayuha almuslim, ashirku yuhbitu al-a'mal wayubtilu al-a'mal. Shirki, ndugu Muislam, inabatilisha amali zote za mtu. Katika suratu Zumar Allah amemtahadharisha Mtume Muhammad, alimwambia walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin.
Tumekuletea wahi wewe Nabii Muhammad. Wahi huo pia tumeupeleka kwa wale waliokuwa kabla yako, ya kwamba ikiwa utanishirikisha wewe Muhammad, Allah anamsemesha Muhammad live, ukinishirikisha wewe Muhammad, basi amali zako zote njema ulizotenda zitaharibika na kubatilika. Katika suratu Al-An'am akawazungumza mitume na manabii, akamwambia walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Mitume wenzako, manabii wenzako wangenishirikisha mimi, ningebatilisha amali zao zote za kheri walizokuwa wakizitenda. Ashirku ayuha almuslim yukhlidu sahibahu fi nari jahannam waliyadhu billah. Shirki ndio dhambi ambayo inamwingiza mtu jahannam moja kwa moja na hatoki ndani yake, atakaa milele. Katika suratul Bayyina Allah anasema walmushrikina fi nari jahannama khalidina fiha abada, na washirikina wataingia ndani ya moto wa jahannam, watakaa humo ndani yake milele. Fawailun lilmushrikin, ole wao wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Washirku huwa sarfu naw'in min anwa'i alibadati lighairi llah. Shirki maana yake kuchenji, kubadilisha, kuhamisha baadhi ya sifa anazostahiki Allah na baadhi ya ibada anazozistahiki Allah, badala ya kumpa yeye, wewe unakwenda kumpa kiumbe. Kama vile baadhi yetu, Allah atuhidi na atuongoze katika njia iliyonyooka. Wangapi katika umma wa Muhammad zama hizi anapopata shida, badala ya kuamka qiyamul layl akamsemesha yule ambaye halali wala hasinzii, yeye ndio kwanza anakimbilia kaburini kwenda kuomba katika kaburi ya mtu aliyekufa, akiwa ana imani ya kuwa yule pengine ni mcha Mungu au ni walii au ana makarama atanisaidia. Shirki imeenea katika zama hizi, ndugu Waislamu. Angalia Mtume Muhammad ametuambia nini katika hadithi iliyo sahihi kabisa. Anasema, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yoyote mwenye kwenda kwa kahin, kuhani au mpiga ramli, akamsadikisha, akamwamini juu ya taarifa alizompa, hakika huyo ni kafir, amezikufuru yale yote yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad. Katika riwaya nyingine kasema, man ata arrafan au kahinan walam yusaddiqhu lan tuqbala salatuhu 40 laila. Ikiwa utakwenda kumpiga ramli kwa mchawi akakupigia ramli hukuamini maneno aliyokuambia, anasema Mtume Muhammad, kwa kile kitendo cha kwenda, mujarrad dhihabika, kwa kwenda kwako tu, sala zako siku 40 hazitokubaliwa. Na katika utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi amesema, la taqumu saatu hatta talhiqa qabailun min ummati bilmushrikin wa hatta tu'bada al-awthan. Qiyama haitosimama mpaka watu katika umma wangu waungane na washirikina, wafanane na washirikina katika shirki, na mpaka umma wangu waje kuabudia masanamu. Ndugu Waislamu, hii ni ahadi ya kwanza wa mama wa Kiislamu wamemwahidi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. الشرك في عصرنا هذا ما طرق بابا من أبواب المسلمين إلا دخله إلا واستقبلوه باليدين والرجلين إلا من رحم الله. Shirki zama hizi ikigonga hodi katika nyumba za Waislamu, basi asilimia kubwa ya Waislamu tunaifungulia milango na kuipokea shirki kwa mikono miwili na miguu miwili. Alla yushrikna billahi shay'an wala yasriqna. Ahadi ya pili, kina mama wa Kiislamu wanamwahidi Mtume Muhammad ya kuwa hawatoiba, uwizi, kinyume chake kutokuwa mwaminifu. Na Mtume katika hadithi amesema, Idha dhuyiat al-amanatu fantadhir as-saa, amana itakapopotezwa basi ujue kiyama inakaribia. Katika utabiri wake mwingine anasema la taqumu saa hatta yukhawana al-amin wa yu'tamana al-kadhib au al-khain. Kiyama haitosimama mpaka waaminifu wataonekana si waaminifu, na wale wasiokuwa waaminifu ndio wataaminiwa na kupewa madaraka. Akasema tena Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayatul munafiqi thalath, alama za mtu mnafiki tatu. Idha hadatha kadhaba, atakaposema husema uongo. Wa idha waada akhlafa, atakapoahidi huenda kinyume na ahadi yake. Wa idha tumina khana, na atakapoaminiwa hawi mwaminifu. Mtume wetu Muhammad katika zama zake katika mji wa Makka, yeye ndiyo alikuwa ni benki ya watu wote, mpaka Makuraishi walikuwa hawamkubali, wamekataa kupokea wito wake, lakini walikuwa wakimuita Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Hatuna budi kama Waislamu kujipamba na tabia za mtume wetu Muhammad, tuwe waaminifu, tuwe wa kweli katika maisha yetu, tuishi na watu kwa uwema kama mtume wetu Muhammad alivyokuwa akiishi na watu kwa uwema. Zama zake alikuwa na jirani Myahudi. Nini alifanya yule? Kila siku asubuhi anakusanya uchafu, anakusanya vinyesi, anakusanya miba, sindano, mabati yaliyovunjika, machupa yaliyovunjika, anamwekea mlangoni kwake, ili salatul fajri atakapotoka kuelekea msikitini awe amedhurika, amejiumiza na ule uchafu. Lakini Mtume Muhammad kila siku asubuhi anajua hii analeta nani? Jirani yangu Myahudi. Alikuwa anachukua ule uchafu na hamrudishi, hamtupii nyumbani kwake, anakwenda anaenda kutupa kwenye uchafu. Mpaka siku moja anaamka asubuhi, anaangalia uchafu haupo, akasema akid annahu marid, itakuwa huyu mjirani yangu leo anaumwa, kwa vile anavyonichukia hawezi kukata tamaa, lazima leo kuna kitu kimemzuia asiendelee kunifanyia uchafu huu. Alipokwenda salatul fajri akarudi, anakwenda nyumbani kwake kumjulia hali. Anafika ndani, anamkuta anaumwa na amelala kitandani. Anamwambia, nani aliyekufahamisha kwamba mimi ninaumwa? Mtume Muhammad akamjibu akamwambia, ule uchafu, yale maudhi unayonipa kila siku, leo sikuyaona nikajua wewe unaumwa tu, lakini nimekuja kukupa pole, Allah atakupa afya. Na akaondoka. Hakufika mlangoni, Myahudi analia kwa machozi, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Amesilimu kwa tabia ya Mtume Muhammad. Tunatakiwa zama hizi, hasa zama hizi, Waislamu tujipambe na tabia za Mtume Muhammad. Tuwe wakarimu, tuwe wapole, tuwe watu wa imani na amani, tuwe watu wenye kuishi na watu kama Mungu na Mtume walivyotuagiza. Tuheshimu wakubwa zetu, tuwahurumie wadogo zetu, tuheshimu viongozi wetu, mashehe wetu na viongozi wetu wa nchi na wengineo. Kila aliyekuwa na madaraka juu yako umheshimu kama kiongozi wako. Ndivyo Mtume Muhammad alivyotufundisha sallallahu alayhi wasallam. Ahadi ya pili ya wamama wa Kiislamu, alla yasriqna. Uislamu umeweka had, adhabu kwa mtu mwenye kuiba. Ikasema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah. Na mwizi wa kiume, wasariqu mwizi wa kiume, wasariqatu mwizi wa kike, wakiiba na ikathibiti, wakateni mikono yao. Kwenye uwizi Uislamu umeanza na mwanaume. Ghaliban asariqu la yakunu illa rajul, mara nyingi wezi wanakuwa wanaume, na ndio maana aya ikaanza na mwizi wa kiume alafu na mwizi wa kike, kama ilivyokuwa kwa wazinaa, wazinzi.
Aya imeanza na azaniyatu, mzinifu wa kike, wazani, na mzinifu wa kiume. Kwenye zinaa katajwa, katangulizwa mwanamke, kwenye kuiba katangulizwa mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu kwenye zinaa wanawake wao ndio vishawishi, wao ndio wanapelekea wanaume kuwatamani kwa namna wanavyojianika siku hizi katika zama hizi. Mtume Muhammad anasema, ndugu zangu, la yasriqu sariqu hina yasriq wa huwa mu'min, hatoiba mwenye kuiba pale anapoiba hali ya kuwa ni Muislamu. Mwizi anavuliwa imani pale anapoiba. Angalia zama hizi, mimi naamini sio hapa Kigali peke yake, mpaka Dar es Salaam, mpaka Bujumbura, mpaka Maskati Waarabuni. Siku hizi watu wanaiba mpaka viatu vya Waislamu wanakuja kuswali msikitini. Unajiuliza, huyu ni muumini kweli? Unajiuliza, huyu kaja kuswali kweli? Tena kwetu huko baadhi ya watu wanaiba mpaka mali ya msikiti, saa inatolewa. Unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kweli huyu ni umma wa Muhammad anafanya kitu kama hichi? Na mwizi wa kiume na mwizi wa kike wakateni mikono yao. Hiyo ni malipo kwao, ni adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zama za Sayyidina Umar ibn al-Khattab, hebu sikiliza kisa hichi chenye kusikitisha, chenye kushangaza, chenye kuchekesha. Rajul saraka fi zamani Sayyidina Umar ibn al-Khattab, katika zama za Sayyidina Umar ibn al-Khattab aliiba. Faqabadahu Umar, Umar akamkamata. Wasaalah, akamuuliza lima sarakta, kwa nini umeiba wewe? Akamwambia, ya amira almu'minin, ewe amirul mu'minin, ujue ya kuwa kabla sijaumbwa Allah alishaniandikia kwamba siku fulani, mwezi fulani, tarehe fulani, mwaka fulani mimi ninaiba. Nimeshaandikiwa, sio kosa langu. Na mnamjua Saidina Umar ibn Khattab alikuwa na akili na yeye. Mwizi anataka kumchomoka Saidina Umar, anasema Allah ameshaniandikia kila kitu kimeandikwa, hata kuiba nimeandikwa. Si kweli. Allah hamwandikii mja wake afanye zina, hamwandikii mja wake anywe pombe, hamwandikii mja wake auwe, hamwandikii mja wake apore, adhulumu, aibe, hamwandikii, bali anajua kama mja atafanya dhambi fulani. Famadha faal Umar ibn al-Khattab? Umar alifanya nini ndugu yangu baada ya yule mwizi kumwambia mimi nimeshaandikiwa, si kosa langu, Allah ndo kashaandika mimi kuiba? Umar nini alifanya ndugu Muislam? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bitaqwa Allahi jalla fi ulah. Ndugu Waislam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni na kuijihusia mimi mwenyewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa as'alu Allah al-aliyya al-azim an yaj'alana min al-muttaqin al-mukhlasin lah. Tumwombe sote Allah subhanahu wa ta'ala atupambe kwa ucha Mungu na kwa ikhlasi za hali ya juu. Madha fa'ala amirul mu'minin Umar? Sayyiduna Umar alifanya nini baada ya yule mwizi kujitetea? Faqala lahu Umar faakhadha sayfan, Sayyidina Umar akachukua upanga na akashika mkono wake na akakata, akamwambia wa ana qad kataba Allahu liya mundhu zaman an aqta'a yadaka. Umar akamwambia na mimi vile vile kabla sijaumbwa Allah ameshaandika leo nakata mkono wako. Wewe unasema Allah kashaandika unaiba, na mimi leo Allah kashaandika nakata mkono wako. Hii ni ahadi ya pili wa mama Kiislam. Ahadi ya tatu, wala yaznina, wala hawatozini. Zinaa ndugu Muislam imekuwa ni tabu sana katika zama hizi. Magonjwa yote unayosikia sasa hivi katika dunia ya sasa, sababu kubwa uchafu wa zinaa kuenea. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala msikurubie zinaa, hakika hiyo zinaa ni uchafu na maovu makubwa kabisa. Na katika hadithi iliyo sahihi Mtume anasema wala yazni zani Hina yazni wa huwa mu'min, na wala hatozini mzinifu pale anapozini hali ya kuwa ni muumini. Na Mtume ameulizwa, muumini wa kweli anaweza kuzini? Akasema la. Na Allah anasema katika suratu Luqman, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun waman yaf'alu dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana. Wacha Mungu ni wale ambao hawamshirikishi Allah na hawazini, na mwenye kumshirikisha Allah na akazini, hakika siku ya Kiyama watapewa adhabu maradufu na watatupwa kwenye Jahannam hali ya kuwa wamedhalilika. Na katika hadithi iliyo sahihi, ma min dhanbin a'zamu 'inda Allah min nutfatin wada'aha rajulun fi rahimin la yahillu lah. Mtume anasema baada ya shirki dhambi kubwa ni kama vile mwanaume anachukua tone la mani yake anaweka kwenye kizazi ambayo sio halali yake, bimaana kuzini. Al-Imamu Shafi'i anasema man zana bi alfai dirhamin fi baitihi yuzna bighairi dirhami, man zana yuzna bihi walau bijidarihi law kunta ya hadha labiban fafhami inna az-zina daynun fa in iqtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami. Anasema yoyote atakaizini kwa kumdanganya mtoto wa Kiislamu kwa mapesa yake, basi nyumbani kwake patachukuliwa dada yake, mtoto wake, mke wake, mama yake, wataziniwa bure bila ya pesa. Mwenye kuzini na yeye ataziniwa. Hakika ya zinaa ni deni, ukikopa tukichukua ujue mlipaji yuko nyumbani kwako. Leo wazinifu wanapelekea dada zetu wanakuwa hawana ustaarabu, mpaka mtu mke wake anatoka nje ya ndoa. Kwa nini mnajua? Kwa sababu mume tayari kazini, mke anakwenda analipa deni ya mume. Mpaka binti yako akizini, ujue ya kuwa wewe umechukua deni ya zinaa na yeye amekwenda amekulipia. Malipo ni hapa hapa duniani. Albirru la yabla, wema hauozi. Wadhambu la yunsa, madhambi hayasahawiliki. Wadayanu la yamut, Allah mlipaji hafi, yuko hai daima. I'mal ma shi'ta, fanya utakalo. Kama tadinu tudan, kama unavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Ahadi ya nne ya wamama wa Kiislam, wala yaktulna auladahunna, na wamemwahidi Mtume Muhammad ya kuwa hawatoua watoto wao. Sijui hapa kwenu Kigali, kule kwetu Dar es Salaam, wakati mwingine unaweza kukuta mama ana mtoto mchanga na mwezi mmoja miwili, anaomba choo kwa mtu, anampa mtoto, akishaenda chooni anaruka mlango wa pili, anakimbia, anatelekeza mtoto wake. Watoto wanatupwa mpaka chooni. Nafsi ya mtoto mchanga, malaika asiyekuwa na dhambi anauliwa. Allah anasema wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, wala msiue watoto wenu kwa kuogopa maisha. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, sisi ndio tunakupeni riziki nyinyi pamoja na wao. Kama nilivyokulea wewe umekuwa mtu mzima mpaka umezaa, na mimi nitamlea huyu mpaka atakuwa mtu mzima. Hakuna dhambi kubwa kama kuua mtoto mdogo mchanga asiyekuwa na dhambi. Wa idha almauudatu suilat biayi dhanbin qutilat, watoto wachanga wote waliouawa na wazazi wao wataitwa siku ya Kiyama na kuambiwa, kwa nini umeuawa wewe? Hii ni ahadi ya nne. Ahadi ya tano, wala yatina bibuhtanin yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihin, kwamba wamemwahidi ya kuwa hawatoleta uzushi, hawatochuma uzushi kwa mikono yao au kwa miguu yao mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ahadi ya sita ya mwisho kabisa, wala yasinaka fi ma'ruf, kwamba wewe Nabii Muhammad watakutii, watakuheshimu, watakusikiliza, hawatokuasi kwa jambo lolote unalowaamrisha, maadama jambo lenyewe ni jambo la halali. Waman yasi llaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada.
Allah anasema katika Suratul Jinn, mwenye kumasi Allah na mtume wake hakika mafikio yake ni moto wa Jahannam. Katika Suratul Al-Ahzab anasema waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan ba'ida au dhalalan mubina, yoyote mwenye kumshirikisha, mwenye kumasi Allah na mtume wake hakika amepotea upotovu uliokuwa wazi kabisa. Ta'si rasula wa tudhhiru hubbahu la'amri hadha fi alqiyas ba'idu law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Mshairi anasema vipi unamuasi Mtume Muhammad na huku unasema mimi nampenda Mtume Muhammad, na hapa ya kuwa madai yako yako mbali na kipimo cha akili. Laiti mapenzi yako yangelikuwa ya kweli kwa Mtume Muhammad ungemtii siku zote na usingemuasi. Hakika mtu mwenye kupenda kwa yule anayompenda lazima atamsikiliza, atamheshimu na atamtii. Ndugu Waislam, hizi ni ahadi sita walizochukua wamama wa Kiislam kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na haziwahusu kina mama tu, hata kina baba zinatuhusu. Nasi tuwe tayari kutekeleza haya masita na kujiepusha na mabaya yanayopatikana katika hayo masita. Katika kumalizia khutba yangu, ndugu Waislam, nilipofika Kigali hapa nimefurahi sana kwa namna tulivyopokelewa na mashekh vijana, akina Sheikh Sahaba, akina Sheikh Jamil, akina Sheikh Ahmad na wengine, akina Alhaji Hashim, wametupokea mbali sana, hatuwajui hawatujui. Yote hii ni kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Na nilipoingia katika msikiti huo Masjidul Fathi nimefurahi sana wallahi, na hapa nipo mimbari ya Ijumaa. Hata msikiti wangu mimi kule Dar es Salaam sio mzuri na sio mkubwa kama huu, lakini msikiti kumbe bado unahitaji kurekebishwa, bado msikiti unahitaji ukarabati na ujenzi unaendelea. Anaitaka pepo ya Allah ainunue Ijumaa ya leo, atoe sadaka yake kwa ajili ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili nyumba ya Allah hii ipendeze zaidi na imalizike zaidi. Tuwe kama sahaba Sayyiduna Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Uthman ndio sahaba wa kwanza aliyepanua msikiti wa Mtume Muhammad Madina. Uthman ndo Mtume siku moja alisema, man ishtara bi'ra Ruma falahu aljanna, yeyote mwenye kununua kisima fulani cha maji huyo atapata pepo. Manake siku hiyo ilikuwa hamna maji, shida ya maji. Waislamu wanataka maji, hakuna Madina maji. Yuko mtu anauza kisima kwa mabilioni ya pesa. Uthman akasimama akasema, mimi nanunua kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kama mzazi wako ametangulia mbele ya haki, leo mtolee sadaka, sema ya Rabbi, hii inatoa kwenye ujenzi wa msikiti, thawabu yake, malipo yake iende kwa marehemu baba yangu au mama yangu au mke wangu au mwanangu au ndugu yangu, mtu yoyote mtolee. Hii ni katika sadaqatun jaria ambayo itaendelea labda mpaka msikiti wote uanguke chini na uharibike. Anaitaka maisha yake ya dunia yawe mepesi, atoe sadaka. Allah amesema haya, sio maneno yangu. Katika Suratul Laili akasema, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra, imma yule atakayekuwa mwepesi wa kutoa kwa ajili ya Allah na alafu akamcha Allah, alafu akasadikisha yale yote anayoambiwa katika dini, huyo tutamfanyia mambo yake kuwa mepesi kweli kweli. Katika Suratu Talaq anasema liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, na atoe kila mwenye wasaa kadri ya wasaa wake. Wallahi, ikiwa mpirani kuangalia mechi ya mpira kwenye uwanja wa mpira, ikiwa unatoa 10,000, basi ujue siku ya Kiyama itakupeleka motoni. Mtume Muhammad anasema mja ataulizwa mambo manne siku ya Kiyama, unyayo wake hautonyanyuka mpaka aulizwe mambo manne. Moja katika manne, kila shilingi, Kila franga aliyoingiza ameingiza kwa njia gani, na alipotumia katumia kwa njia gani. Thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, tutaulizwa sote juu ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni aibu kwa Muislamu, mpirani anatoa pesa nyingi, msikitini anatoa hela ndogo 100 tu, anaona ubakhili kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii ndugu Waislamu, tutoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya msikiti wetu. Mimi mwenyewe msikiti nimeupenda, msikiti mkubwa, msikiti mzuri. Allah subhanahu wa ta'ala awalipe walioanzisha msikiti huu wakafikisha hapa ilipofika, na kila atakayeendeleza msikiti huu kwa shilingi yake, kwa ilmu yake, kwa maneno yake, Allah pia amlipe hapa duniani mpaka kesho akhira. As'alullah al-ali al-azim an yaj'ala jam'ana hadha jam'an marhuma. Allahumma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم وألف بين قلوبنا، اللهم كما جمعتنا في هذا المسجد المبارك اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إننا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من جهنم وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Waislamu, tupo ndani ya nchi ya Rwanda katika jiji kongwe kabisa, jiji kubwa kabisa, jiji linalofahamika jiji la Kigali. Katika nchi hii, ndugu Waislamu, ni msafara mzito kabisa wa Sheikh Nurdin Kishki akiambatana na baadhi ya madai akiwemo Ustadh Maulid ibn Hussein pamoja na Umar Mrisho pamoja na mimi mzungumzaji Abdullah Abdurrahmani Masawe. Lakini leo katika msikiti huu mkubwa kabisa ulioko nyuma yangu, msikiti unaofahamika kwa jina la Masjid Fatih, ni msikiti ambao jana tulianza kufanya muhadhara katika jiji hili la Kigali, ambapo jana usiku kuanzia salati maghrib ila salati al-isha Sheikh Nurdin Kishki alizungumzia, alitoa muhadhara ndani ya msikiti huu, lakini na akazungumzia wema. Je, wema kwa mujibu wa Qur'ani ni wema uko wa aina gani? Wema ni kuswali tu? La, tukakuta wema una mambo mbalimbali kadha kadha. Na leo Sheikh Nurdin Kishki ametoa hutuba katika msikiti huu mkubwa kabisa Masjid Fatih, akiwa amezungumzia ahadi au bai sita ambazo walichukua kina mama mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwazo waliahidi kabisa mbele ya Mtume hawatamshirikisha Allah, hawatazini, hawataiba, hawatofanya kadha wa kadha. Hapa nyuma yangu ni baadhi ya waumini ambao walikuwa ndani ya msikiti huu wakisikiliza hutuba ya Sheikh Nurdin Kishki. Labda niangalie waumini wawili watatu niweze kuwauliza, kwa kuwa sisi wa Tanzania Kiswahili chetu tunaambiwa ni Kiswahili cha haraka haraka sana. Yawezekana kabisa hutuba ikatolewa wakawa wameelewa nusu. Hivyo nijaribu kuangalia na kuwahoji Waislamu wawili watatu. Insha Allah tunaye hapa Al-Habib. Labda assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu yangu, jina lako wewe nani?
Mimi Haji Hamza Shimimana.
Huyu anaitwa Haji Hamza. Inshallah kuanzia jana mmepata muhadhara wa Sheikh Nurdin Kishki, na leo Sheikh Nurdin alikuwa akizungumzia kabisa katika hutuba mambo sita ambayo wanawake walimwahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba watakuwa naye pamoja. Vipi katika hutuba yake Sheikh, imeeleweka unavyoona kwa hapa Kigali?
Sheikh, mara kwanza watu hapa wamefurahi, watu wametoka sehemu mbalimbali tofauti. Alafu kitu kingine watu wameelewa na Kiswahili hapa mtaa watu wote wanaelewa na ni mtaa wa Waislamu kweli.
Naam, labda unaweza kuzungumzia vipi kwa undani kabisa juu ya ujio mzima wa Sheikh Nurdin Kishki hapa jijini Rwanda?
Sheikh Nurdin Kishki tulikuwa tunamsikia ni mtu anaeleweka East Africa, masidi zake kanda kanda zote zinaelewa fasi yote. Kwa ukweli tumefurahi na amewapokea njiani, na tulikuwa tumepewa habari kama mtaingia, na watu wamefurahi zaidi na wameona kama msikiti umejaa kweli.
Naam. Huyu ni ndugu yetu ambaye alikuwa akitoa mawili matatu. Yuko hapa mzee, labda tumuulize. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina lako nani?
Wa alaikum salamu. Mimi naitwa Abdalla Enea Abedi.
Jina nani? Naam. Labda mzee niweze kukuuliza unasemaje kuhusiana na hutuba ya leo, vipi imeeleweka?
Kwa ukweli tumefurahi sana sababu tulikuwa tukisikia kuhusu Sheikh Kishki, tunamsikia kwa sauti tu wala kwa video au kwa kaseti. Tumefurahi zaidi, siwezi kukueleza sababu umeona mwenyewe watu vile walivyokuwa wamefurika hapa mpaka nje mpaka msikitini ndani. Kwa ukweli siwezi kukuambia, tumefurahi sana zaidi.
Ni moja katika waumini ambao wanazungumzia jinsi gani ghamu yao ya kumuona Sheikh Nurdin Muhammad Ahmad Al-Ahdali almaarufu Kishki. Labda tutafute vijana wadogo wadogo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Jina lako unaitwa nani?
Kayumba Akram.
Kayumba Akram. Wewe unamfahamu Sheikh Nurdin Kishki?
Yes.
Umemfahamu kwa kupitia nini? Umemwona kwenye ma TV na leo umemwona live moja kwa moja.
Yeah.
Unawaambia nini Waislamu?
Iko Nurdin Kishki ni mtu wa nini?
Aha, huyu anasema anawaambia Waislamu Sheikh Nurdin Kishki ni mtu ya watu, na hii inaonyesha kabisa vile watu walivyokiweko. Ndugu Waislamu, ni Masjid Fathi ambayo iko hapa nchini Kigali. Ile ambalo linajiri tutajizidi kuwajulisha, na leo insha Allah kwenye mida ya saa 10 Sheikh Nurdin Kishki atakuwa na muhadhara katika msikiti mwingine, na wakati wa magharibi pia atakuwa na muhadhara katika msikiti mwingine, na kesho siku ya Jumamosi kuanzia mida ya saa 3 kwa huku Rwanda, kwa kule kwetu Tanzania ni mida ya saa 4 atakuwa na muhadhara na Waislamu wote, kina mama na kina baba. Nikiripoti kutoka katika msikiti huu wa Masjid Fath nchini Kigali, ni mimi Abdullah Abdurrahman Masawe wa Al-Hikma Islamic Center. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.